Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali. Nini ambacho kimeandikwa leo ikiwa ni Januari 19, Ijumaa.
Naam, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu sana kwenye chapa za leo, na hapa tuangalie magazeti ya leo yameandika nini katika kurasa zake za mbele. Hii ni Mwananchi Tore, imeandika kitu gani kikubwa hii leo?
Mwananchi kubwa inaandika siri ya kuoa mapema na kuishi umri mrefu. Wataalamu wa tiba ya afya na saikolojia waeleza sababu na faida zake. WHO yatoa tofauti ya umri wa kuishi kwa wanawake na wanaume. Dr. Mzige ataja mambo nyeti ya kuepuka. Amenukuliwa hapa Daktari Ali Mzige akisema wanaume wengi hawaelewi umuhimu wa kuchangia damu katika kuboresha afya zao. Unapochangia damu inatengeneza damu nyingine katika mfumo wako. Changamoto wengi hawana kuuelewa. Ndio taarifa kubwa hapo katika gazeti hili.
Kuna hiyo hiyo nyingine hiyo ya kwanza hiyo itabidi tupitie vizuri
Siri ya kuoa mapema na kuishi umri mrefu.
kwa sababu kama inatutishia hivi.
Haya, kwa kuna uhusiano huo ambao umegusiwa hapa, utapata katika gazeti la Mwananchi kwenye ukurasa wa ndani.
Kwa nini lakini? Sio mbaya, ni tafiti.
Haya, utitiri wa michango ya shule wakimbiza wazazi kusomesha. Kukiwa na gharama kubwa ya michango inayotozwa shuleni, serikali imeagiza asifukuzwe mtoto. Moja kati ya sababu ambayo wazazi wanataja ni kuhusiana na michango hiyo ambayo inapaswa kutolewa katika pale ambapo mtoto anajiunga na shule. Lakini kwa upande wa serikali yenyewe imeagiza mtoto asifukuzwe kwa kukosekana kwa michango. Yapo mahojiano maalum kuhusu kwa Nawasira, na amesema maridhiano yatatibu maradhi ya vyama vingi ambayo utayapata hapa. Lakini serikali sasa yaingilia kati kupoza makali ya bei ya sukari. Ni jambo lingine ambalo liko katika gazeti la Mwananchi, ikiwa juma lijalo tani zile ambazo ziliahidiwa takriban 50,000 zinataraji kuwasili, na pengine kutakuwa na utaratibu maalum ili kusambaza katika maeneo mbalimbali, kwa sababu kwa upande mwingine gharama zimezidi kuwa kubwa.
Yeah, kuwasili. Kuna baadhi ya mikoa wananunua karibu mara mbili ya bei ya awali. Kwa mfano kama Nyanda, amini Kusini, Mtwara, kuna ripoti moja ya juzi sukari inanunuliwa mpaka 6,000 kwa kilo moja.
Wakati bei ya kabla ilikuwa shilingi 3,000 kwa kilo moja.
Tatu, yeah.
Siku ya kihistoria katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, milima na mabonde, Dr. Shaw akirejesha kijiti kwa Dr. Alex Gehaz Malasusa ni miongoni mwa taarifa ambazo utazipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi, akimpatia kijiti sasa cha kuwa ndiye mkuu wa kanisa hilo. Haya, kutoka Mwananchi tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele, nini ambacho Nipashe inaandika?
Kutoka Mwananchi tutazame ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Taarifa kubwa inasema madai Yesu anarudi, azuia wanafunzi kwenda shuleni, ni neno la kiongozi wa kanisani. Serikali yaingilia kati. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili, ni kutoka kule Namtumbo. Kuna bwana mmoja yeye bwana anawaambia watu kwamba bwana Yesu atarudi, kwa hiyo wasipeleke watoto shule. Sasa imeleta mkanganyiko kidogo, na ni katika halmashauri ya wilaya ya Namtumbo kule Ruvuma. Sasa kiongozi wa eneo husika akamfuata na kuzungumza naye, na ni msomi bwana yule jamaa, aliacha chuo baadaye alisoma chuo kikuu, baadaye akaacha akaenda kufungua hilo kanisa huko. Na ukitazama miongoni mwa mahojiano vitu alivyokuwa anajibu ni kwamba anasema hawawezi kumuelewa, lakini yeye ni katika kile ambacho alikuwa anakifikiria. Anasema huwezi kumuelewa kama hauna imani zaidi, huwezi kumuelewa. Lakini kuna watoto pia ambao baadhi wadogo wadogo walikuwa wamewastopisha kwenda shule kwa imani ya kwamba Yesu atarudi hivi karibuni, kwa wasiende shule, lakini mamlaka husika na serikali zimeingilia kati na bila shaka wanafanyia kazi zaidi suala hilo. Chini kuna taarifa inasema Samia aonya CCM mwenzake kashfa, njama pia za kusaka uongozi ni miongoni mwa vitu ambavyo amegusia katika hilo, lakini pia RC anadi mihogo ya Tabora kwa wanaume. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Fundi adaiwa kujiua, aacha ujumbe kwa mjamzito wake. Habari inaendelea katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia nadhani kuna namna ya kuendelea kufanya watu waendelee kukutana zaidi na wataalamu ama watu wa kuwashauri, maana changamoto ya afya ya akili Kwa changamoto pia kiasi kikubwa, unapata mtu amejinyonga na haijulikani sababu ni nini, na pengine alikuwa na mzigo mkubwa akaamua kukaa nayo yeye mwenyewe. Kwa ni vyema pia ukiwa na changamoto share na watu wako wa karibu ili uweze kushauriwa zaidi. Kama alikuwa ni fundi ameacha mjamzito, ni changamoto. Majaliwa amwakilisha Rais Samia Uganda. Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye amewasili Uganda akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo jana katika ziara ya kikazi. Lakini chini kuna taarifa inasema uongezaji makalio rasmi Muhimbili, 200 wawekewa puto kupunguza uzito pamoja na vitambi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Msajili ashtuka viongozi vyama kukosa uhalali. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kiufupi, hayo ndio makubwa yanayopatikana ukurasa wa mbele wa gazeti hili, wakati wa habari picha ikimuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipokuwa kule Uganda katika ziara ya kikazi.
Baada ya Nipashe tugeukie gazeti la Habari Leo lenyewe likisema Samia atoa msimamo kupanga safu, ataka CCM ifanye kazi kisasa na akemea hujuma. Mpango ataka sera Afrika zithamini kilimo, mashine mbili bwawa la Nyerere kumaliza uhaba wa umeme. Mfanyabiashara wa madini adaiwa kutapeli milioni 110. MSD yasambaza vifaa tiba vya bilioni 15 majimboni. Waliohama Ngorongoro wasimulia neema Msomera. TIC yapaisha usajili wa wekezaji na wanaopandisha bei ya sukari kushtakiwa. Baada ya Habari Leo tuangalie gazeti lingine, nini ambacho kimeandikwa.
Na baada ya Habari Leo sasa ni Majira kubwa katika ukurasa wake wa mbele inasema serikali yajitosa kupanda kwa sukari, bodi ya sukari yatangaza kuwachukulia hatua kali wafanyabiashara wasio waadilifu, yataja chanzo cha upungufu huo, yaja na mkakati. Lakini ACT Wazalendo wapeana mbinu za kushika dola ni miongoni mwa makubwa katika gazeti la Majira. Wamiliki 10 wa malori wamelipwa fidia, habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Majira. UN yaomba msaada haraka kukabiliana na ukame kule Ethiopia, habari inaendelea katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Majira. Pana Ethiopia kule hasa eneo la Tigray bado changamoto ya upatikanaji wa chakula ni kubwa kwelikweli. Naona Umoja wa Mataifa umeomba msaada na namna ambavyo wanaweza kukabiliana na changamoto ili kuokoa maisha ya Waethiopia hao. Wanandoa wafikishwa kortini kwa tuhuma za kumjeruhi jirani ni miongoni mwa taarifa kubwa zinazopatikana ukurasa wa mbele wa gazeti hili, lakini kwa undani zaidi ukurasa wa 9. Lakini Majaliwa amwakilisha Rais Samia mkutano Uganda, habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Kundi kubwa la wananchi takriban 515 lahama kule Ngorongoro ni miongoni pia mwa taarifa kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Kiufupi, hayo ndio makubwa yanayopatikana ama kuonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Tumalize na hili.
Tukimaliza na Uhuru, Rais Samia atoa maagizo viongozi wa matawi CCM, Makonda kutikisa mkoani Pwani leo, serikali kuhakikisha umeme unapatikana zaidi ya mahitaji, kundi kubwa la hamia Msomera, waziri mkuu kumwakilisha Rais Samia nchini Uganda, na Dr. Mpango ataka watunga sera Afrika kutambua umuhimu wa kilimo. Ni yale ambayo utayapata katika gazeti hili la Uhuru. Tukikamilisha nalo kwa sasa.